Ni moja na kila mtu lazima feel kwamba ako kwa serikali. So hapo nimepongeza yeye mara ya kwanza. Number two, watu wengi wanasema William Ruto hafanyi kazi na ndio anamalizia mwaka yake, ndo anaanza mwaka yake ya nne next year ako kwa watano. Si tu grade yeye akifika hata saba, kwa sababu hata last regime Uhuru Kenyatta kuna zile projects ambaye ilikuwa fake sana. For example, tulikuwa na mambo kama BBI. BBI ilikuwa pesa mingi sana, ma billions of money, ikakuja ikafail. Tuko na hii kitu inaitwa Huduma Namba, imeenda na billions of money. Mimi niko na yangu, kila mahali naenda kuna restriction. Nikitoa hiyo Huduma Namba naambiwa hiyo sio nini, hiyo sio identity, niende mbali kabisa. So hata last regime haikuperform, lakini watu hawaku complain sana, lakini hii ya William Ruto hajaenda hata sana na watu wana complain, eh? At least watu wangeanza kucomplain akiwa mwaka yake ya saba, ambaye wanaona imebaki mwaka 3 aende nyumbani na bado hakuna kitu amefanya. Hapo watu wangecomplain, ingekuwa afadhali, lakini hii bado ni mbichi. Unapata kama mwenye hakukuwa na kazi wakati wa Kibaki bado analilia eti Ruto ndo amefanya asipate kazi, eh? Mtu ako 40, mtu anaelekea 50 years analia eti Ruto amefanya hajapata kazi. Kwa nini? Na hizi regime zote alikuwa. So I think William Ruto anajaribu. Nikikuja kwa hii mambo ya SHA naona watu wamenini, watu wameingilia sana. Tuongee ukweli, mali kuna credit, tupeane credit. NHIF system ya NHIF ilikuwa strong kuliko SHA. Kwa sababu gani? System ya NHIF ilianza kitambo. You can't compare it with SHA. Saa hii eti unataka kulinganisha NHIF na SHA. SHA imebeba watu wengi ambaye system lazima ikuwe weak for sometimes. NHIF haikubeba watu wengi na ilianza kitambo. Naona? So kuna advantages ya SHA ambaye ni mingi kuliko NHIF. Nikianza na disadvantages ya NHIF. NHIF lazima ukuwe na specific hosi. Kuna wakati mimi niligonjeka nikiwa nyumbani, nilishindwa NHIF yangu niliambiwa hosi yangu iko Nairobi na nilipata ajali huko Ushago. So hapo nilipata changamoto sana, nilipata changamoto kubwa sana kwamba siwezi tibiwa kwa sababu ya hiyo, lazima niende tu specific hospital. Then NHIF ilibeba watu wachache, ilikuwa imebeba tu watu wenye wameandikwa kazi. Ukiwa nje huwezi jilipia, wale watu wa chini hawezi jilipia kwa sababu pesa ilikuwa juu. Hii SHA hata ukiangalia data ya SHA karibu sahi I think iko na over 20 something million registered, watu ni wengi, na ile iko tukubali, system yake bado haijakuwa stable sana, lakini inasaidia watu wengi kuliko NHIF. So ni system ndo huwa bado ina saa zingine inakuwa challenges kwa area zingine, lakini inasaidia watu wengi kuliko NHIF. So msiseme eti hizi system hazifanyi. Kuna mwenzangu alikuwa ameshasema hapa awali kwamba ndio William Ruto approve kwamba SHA sio scam.
Omolo, summarize. Omolo, summarize.
Alianza na nini? Alianza na civil servant wakaingia hapo hapo wote. So kama ingekuwa mbaya au pia wenye wako kwa serikali wangesema hii SHA haifanyi kazi. Otherwise, thank you Mr. Speaker.
NSM, NSM,
Okay, so
NSM.
Mi niko neutral, but again if kama atapata inafaa akae chini na nini na the cabinet waelewane wakidispose funds venye zitakuwa allocated vizuri juu yes ana dispose the fund. That's why unapata development haziko Complete, zingine hazijamalizika, zingine hazijaanza. But again tena namsupport juu ukiangalia huku mashinani mashinani, at least ame create, ametengeneza manjia,